Unyanyapaa na ubaguzi kwenye VVU na UKIMWI. Wanafanya kazi kwa ngumu kupunguza unyanyasaji wa kijinsia na wamedhamiria kuongeza ufahamu kuhusu tiba kupitia TLD, yani dawa za mwanzo za kupunguza kasi ya kuenea kwa virusi vya UKIMWI mwilini. Wanufaika hawa wanafahamu kwamba watu wanaoishi na VVU wanaweza kuishi maisha ya kawaida ili mradi wanaendelea kudumisha matumizi ya dawa. Pia wanafahamu kwamba wanaume, hasa vijana, wanaopima ni wachache kulinganisha na wanawake. Kama kawaida, wanaume shida kubwa. Na hivyo kazi zaidi inahitaji kufanya kuhakikisha wanaume wanaoishi na VVU wanapima na kufuatilia matibabu. Mashirika haya wanafahamu pia kwamba watu wote, wakiwemo wanaoishi na VVU, wanastahili kwenda katika vituo vya afya na zahanati zinazojitosheleza kikamilifu kwa ajili yao na kwamba zinatoa huduma bila ubaguzi, na kwamba watoa huduma za afya ambao wanawahudumia wanaoishi na VVU nao wanastahili kuthaminiwa kwa utu wao na heshima kwa sababu ya kazi zao muhimu wanazofanya. Na wanaendelewa kuwa kusaidia watu katika jamii nchini kote Tanzania, wanaweza kuimarisha mahusiano na taasisi za dini kufikia malengo yote haya. Kwenu wanufaika wa msaada wa leo, nawashukuru sana kwa kujali na kwa kazi yenu ngumu. Serikali ya Marekani inashukuru kwa fursa hii ya kufanya kazi pamoja nanyi na kusaidia kuweka mipango wenu kwa vitendo ili kupata matokeo ambayo tunaelewa kuwa yanawezekana. Lakini jitihada zenu zisiishie kwenye programu hizi. Endeleeni kujali, endeleeni kusaidia na endeleeni kuleta mabadiliko.